Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.
Marehemu alikuwa ni mtu mwema na tulikuwa naye Tabora, amekaa Tabora kwa mama yake pale na baba yake, ibidi aje tafuta watu Morogoro maisha, afika kwa shangazi yake, akajiunga na vijana wenzie kufanya kazi. Siku ya siku ndo akapigiwa simu kwamba kijana kawao kuchomwa kisu. Nilipofika pale mji wa msiba kwenda kuwahoji ambaye shangazi yake, shangazi yake akanielezea, akaniambia kwamba kijana nimekaa naye hapa muda mrefu na akawa na vijana wenzie wazunguka mitaani kufanya biashara ndogo ndogo. Kilichokuja kutokea kwenda kudai shuka kwa rafiki yake, kwa rafiki yake kudai shuka ile, akamwambia mimi sikupi. Wakasukuma sukumana, akabidi achukue kisu kumchoma shingoni.
Kutoka nje pale itabidi niulize kuna nini. Yule msichana akaniambia kwamba huko mdogo wako kaumia akachomwa kisu. Nikaulizwa na nani? Akaniambia twende kwanza ukaone. Itabidi mimi nitoke hapo niende paka huko. Kweli nafika pale nikamkuta mdogo wangu kadondoka. Namtikisa mdogo wangu tena sipo naye. Nikauliza kwani kafanyiwa nini? Kuna rafiki yake akanijibu kachoma kisu na Chanki. Nikamwambia Chanki gani? Akaniambia yule mvulana pale bondeni, Chanki Mdoli. Nikamwambia sawa, haina.
Huyu kijana tumemwonya mara nyingi sana. Yaani ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana katika kipindi chote cha nyuma kabla ya tukio la jana. Yaani tatizo kidogo anapenda sana kutumia silaha ya visu, kitu ambacho huwa hakipendezi. Na nimemuonya, nimemuita ofisini mara tatu. Mara ya mwisho alimchoma mamake kisu, mamake mdogo, kitu ambacho mimi nilikasirika sana na tulichukua hatua, lakini wakaamua kulimaliza kifamilia. Sasa mwisho wa siku ndo hatua iliyofikia hii hapa. Kwa hiyo hana sifa nzuri sana kwa wenzake, kwa sababu ni kitu ambacho amekifanya cha kijinga.
Jamani, wazazi wetu, tuweni makini na vijana wetu kwa sababu ya familia zetu. Unapoambiwa tetesi na mzazi mwenzio kuna jambo fulani, hebu mzazi usije juu. Jaribu kushuka bondeni ili wenzio akupe vitu. Wewe unakaa nyumbani unashinda na mambo yako. Mengine hujui anayofanya mtoto wako mitaani, lakini wenzio wanaona. Kwa hiyo unapokuja kufanya hisani kukupa, hem jaribu kuyapokea na wewe yafanyie kazi, tutengeneze watoto wetu. Kwa nini mji unatangazika vibaya Mbuyuni? Tatizo vijana wenyewe wachache wadogo wadogo tu. Tunawaomba vijana, rudini kwa Mungu. Haya maisha ni mafupi sana.
Kwa hichi kilichotokea hatuwezi kulaumu sana, kwa sababu kila mmoja ameumbwa na utashi, kila mmoja ameumbwa na huruka ya kufanya jambo lolote kwa muda wowote. Kwa hiyo yote kwa yote ni lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini tusisitizane swala zima la upendo.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.